Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ishi Kistaa. Sisi ndo show pekee ambayo tutakufanya uwe glued kwenye TV yako mwanzo mpaka mwisho wa show. Tunatimiza ndoto za watu hapa. Naitwa Kennedy the Remedy. Tunaposema Ishi Kistaa tunamaanisha nini? Hii ni ile nafasi pekee kabisa ambayo unaipata wewe kuweza kukutana na star unayemkubali. Atatokea kwenye movie, atatokea kwenye tasnia ya muziki, wewe ambavyo unapendelea huko ndipo tutakupeleka sisi. Sasa ni jinsi gani basi unaweza ukashiriki na kuwa mshindi kupitia Ishi Kistaa? Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kirahisi sana, kuwa mteja wa Vodacom. Then utatuma SMS star ama neno star kwenda namba 15670. Then unaweza ukawa mshindi pengine wa kipindi kijacho ukatimiza ndoto yako. Tayari tuko na mshindi wetu, unataka kumjua ni nani, anatokea wapi, star wake ni nani? Okay, kama ambavyo wanasema sio kila anayeishi Dar es Salaam basi ni Mzaramo, lakini pia vile vile sio kila anayetokea Kilimanjaro anaweza kawa Mangi, you understand? Mshindi wetu wa Ishi Kistaa kwa leo anatokea mkoa wa Kilimanjaro. Mshikaji anaitwa Juma na amepata nafasi ya kukutana na star wake. Si mwingine ni mwanadada mrembo sana mwenye sauti nzuri sana ambaye pia anatokea kwenye kundi ambalo linafanya vizuri sana kwenye muziki wetu wa kizazi kipya. Sio kundi jingine na wala si mwingine zaidi ya Aika kutokea Navy Kenzo. Amekutana na star wake na jinsi ambavyo wanafanya shopping, muda wa kukutana na star wako, kupiga naye story, ku have lunch and stuff like that. Hiyo ndo maana nzima ya kuishi kistaa. Sasa twende tukaone jinsi ambavyo wameishi kistaa, Juma pamoja na star wake Aika kutokea Navy Kenzo.
Kwa hiyo ni kazi gani ambazo unafanya?
Mimi ni mjasiriamali.
Na jasiriamali, businessman, sio?
Yeah, business, yeah.
Na umekuwa ukifanya. Asante, mambo.
Karibuni sana Splash.
Asante.
Karibuni sana. Hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Aha, haina shida.
Karibuni.
Wewe unafanyaga shopping kila baada ya muda gani?
Kila baada ya miezi mitatu minne nafanya shopping ya.
Ele. Nawe ni mvivu kama mimi.
Mimi sio sana but
Nimependa choice yako ya nguo nyeupe maana ni nguo ambazo zinapendeza wavulana wengi.
no, mimi napenda black.
Black.
Yes.
Ah! Vaa nyeupe sana.
Ni sana.
Vaa nyeupe mara nyingi kwa nini?
Mm.
Kwa ajili inakung'arisha zaidi.
Eti eh?
Nyeusi inakufifia. Imagine ukiwa umekaa wavulana watatu.
Mm.
Sawa. Alafu ndo umevaa nyeupe, wengine wamevaa nyeusi. Nani atakayeonekana zaidi?
No, sikiliza. Mimi kidogo na rangi nyeupe. Sasa nikivaa black ya nang'aa tena vibaya.
Unang'aa. Haya. Suruali,
Yes, wale navaa mara moja.
viatu vingine zaidi ya hivi?
Navaa sandals.
Sandals unatembea nazo mtaani?
Ah, natembea nazo mara moja moja.
Ah, usifanye hivyo. Sandals za bafuni tu.
Ah, no.
Mtaisha t-shirt hapa. Hivi hii unajua na zile vest ulizochukua. Uvagi zinani kama hizi?
Hizi sababu za college.
Yeah. Ufanyi mazoezi, ufanyi nani, uchezi michezo kama basketball nini?
Mimi nafanya
Sio mbaya.
sio mbaya.
Ah, sio mbaya. Hem, kunja chini kidogo. Style za siku hizi. Yeah, that's nice. Mani nimeipenda. Wewe vipi? Nimeipenda eh?
Acha ni basi nje kidogo. Cheni vipi? Mbona unaificha? Basi hapo fresh, mimi nimeipenda.
Hapo
Yeah.
kuna nani mwana nzuri sana kuliko ile black ile.
Kweli? Hebu tuone. Wewe si unapenda black? Haya. Sasa hiyo umeniangusha kweli.
Nimekuangusha.
Hii ina chini sawa, lakini hiyo uliweka juu hapana. I mean, kwa ajili ni nyeusi, nyeusi inaendana na chochote, sio mbaya.
Nyeusi.
Sio mbaya. Wewe umeipenda hiyo short?
Shoti nzuri. Ile ambayo
Sasa ile si ndio tulikuwa tumechukulia hii.
chukuliaje?
Hii na mbili, option mbili. Tuchague hii na ile ya njano.
Okay.
Embu hii achana na hii outfit kwanza. Hii sina uhakika na, lakini ile hii ungevaa na ile nyeupe hata ulikuwa umevaa nayo wewe, umekuja nayo wewe, sio mbaya. Unaweza because ni nyeusi inaweza ikaendana na ile na hiyo mistari meupe hapo chini, unaweza ukavaa na nyeupe. Kwa hiyo tujaribu ingine tuone. Yeah. Wewe unaionaje?
Nzuri.
Imekufurahisha eh?
Nimefurahishwa sana.
Hiyo na yeah.
Kama hii
Yeah. Nzuri. Unaendaga beach pia?
beach. Labda nizeka da ndo kwenda beach kushangaa shangaa.
Kushangaa. Amna, ni outfit nzuri. Ya kisasa, imekung'arisha, inakuonyesha kwamba unaenda na fashion za siku hizi. Yeah, hii na ya kwanza nimezipenda sana.
Na kwanza
Yeah, ile ya kwanza ya jeans na zile stripes, yes.
na ile
Yeah. Nguo kama hizo zinakuwa unakuwa umetoka nje ya zile nguo za kawaida nyeusi kila siku, unaonekana ni yule yule, lakini ukileta nani ladha nyingine, hata kina dada lazima watasema da, yule jamaa anajielewa. Aha. Okay, tulikuwa tuna ingine pia eh? Vest. I mean ile vest, vaa ile vest yenyewe tujue ile vest unaweza ukawa unavaa au kuna nini kingine unaweza ukavalia kwa chini. Vest unaweza ukavaa na ile jeans ya kwanza. I'm not sure about zile bukta pia labda zile nyeusi zinaenda sana ya.
zinaenda
Zinapendeza.
na hii
Ah, ile vest ya kijivu hapana. Jaribu ile tulichukua ile rangi ya orange nani? Hebu jaribu tu juu ya hii. Toa badilisha tu hiyo tuone. Unaona? Au wewe unaiona?
nzuri.
Ume take risk.
Hii hapa na
I mean, sio kila mtu anaweza akavaa vitu kama hivyo, lakini wewe kama una uwezo kuvaa kitu kama hichi, inamaanisha style unaelewa style na unakubali kuchukua risk kwenye fashion. Fashion ndio ilivyo. Kwa hiyo I think hii ni outfit nzuri. Aya, basi tuende zetu tukamalize. Tukatafute basi kitu cha kula.
ya kula seafood.
Seafood napenda, ila inategemea kuna sehemu specific ambazo napenda kula. Yaani ambazo wame base sana kupika vyakula vya nani, vya seafood.
Ya seafood.
Ndio ningependelea sana kula sehemu kama hizo.
Ah, okay. Ukienda Zanzibar utateseka kwa Zanzibar. Zanzibar mahoteli mengi ni seafood.
Yeah.
Eh.
Yeah, mbona lakini hawapiki vibaya, ni vizuri tu.
Wako vizuri.
Seafood zao nzuri.
Kwa zile Italian nyingi, zile za Italian zile nzuri.
Sawa.
Ni msanii gani wa nje wa kimataifa ambaye unafanya naye collab?
Collaboration mimi napenda wasanii, hata kila msanii lakini ili mradi msanii aelewe kwamba mimi nachotaka nifanye ni muziki mzuri.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo msanii ambaye itakuja kutokea automatic tutafanya muziki mzuri.
Yeah.
Fresh.
Mnapokuwa studio. Mnapokuwa studio.
Yeah.
Wewe ndio producer unafanya miaka yote eh? Na Rizo. Ndio producer wako sio?
Yeah, Yaani nimefanya kazi na maproducer wengine kabla ya Nahreel, lakini pia Nahreel ndo producer main.
Yeah. Na jamaa anaweza sana yule. Anaweza sana. Mungu amjalie.
Ana kipaji cha kipekee.
Kipaji anacho sio siri. Anaweza sana. Na anatoaga idea hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye au mna share au inakuwaje?
Idea kawaida tunakuwa tuna share.
Mna share.
Anaweza akaanza kutengeneza beat, mimi nikaja na kitu fulani, akaingiza na yeye melody, tukaja na idea.
Yeah.
Yani sijui muziki ukoje, lakini vitu vinakujaga automatic yani pale.
Ni nani mtunzi writer mzuri, wewe au yeye?
Writer sana sana inakuwa mimi.
Wewe.
Yeah. Lakini huwa pia sometimes tunamuinvite mtu anakuja kusaidia.
Ah, okay.
Yeah, kuna washikaji kibao kama Chinbiz. Chinbiz unamjua?
Mkimbizi.
Tulimbaga naye nyimbo moja inaitwa Let Me Know. Ana nyimbo zake sijui pakaza nini ya.
Ah, let me know, yeah. Ya kizunguzungu nyingi? Ah, okay.
Kwa hiyo yule pia anatusaidiaga.
Ah.
Na wengine wengi tu ambao wametusaidia kwenye kuandika, because sisi hatutaki kuandika tu kitu cha kawaida. Tunataka tuingie deep, tushike watu.
Sasa ni kweli.
Tunaelewa eh? Kama nyie mkisikia nyimbo hii mseme da, hii nyimbo imeni.
Yeah, ni kweli. Mfano kama ile ya moyoni. Kwa siku moja nimeenda kwa rafiki yangu mmoja hapo hapo. Nimekuja hapo kutoka Moshi kuja hapa. Nikaenda kwake. Eh, kaachia geto. Ndio nani huyo? Nari homie Nari. Nari ndo producer Aika. Nimevaa Kimasai tunacheza video na hapo kwa volume kidogo. Nyimbo nzuri.
Pale, afu pale ni sehemu ambayo sisi tunaishi, inaitwa Kisongo.
Eh. Alafu song.
Ila pale ni Serani kwa kule mbele, lakini Kisongo ni sehemu ambayo sisi tumejenga, yani wazazi wangu. Kwa yani pale ni karibu na nyumbani na mazingira ya kuishi na watu vizuri, ilikuwa rahisi kwangu mimi kufanya video kwa ajili ya kujuana na watu, kuona kwa majirani, kutumia nyumba zao na vitu kama hivyo. Ndio maana tuliamua kwenda kuifanyia Arusha.
Okay. Ah.
Alafu tunataka tuonyeshe mapenzi ya kipekee kwamba mapenzi sio, yani mapenzi yapo kila sehemu. Unajua, kwa hiyo ndio pale, lakini ile niliandika nadhani ya tuliandika watu wengi tulisaidiana, lakini ilikuwa tu ni ile kwamba wewe ndo wangu, nimekuweka moyoni.
Yes, ni kweli. Yeah. Ah.
Yani ni nyimbo ambayo hata mimi mwenyewe nikiperform na feel very emotional.
Ndio, nilikuwa sijui yeah, ni kweli asili nyimbo ni nzuri sana.
Yeah, asante.
Nyimbo nzuri sana. Yeah, nyimbo nzuri. Mimi nimeipenda.
Thank you.
Yeah. Alafu hivi video nzuri kabisa. Mfano kama ile imegharimu shilingi ngapi?
Ipi ya moyoni?
Ya moyoni. Yeah.
Siwezi nikakumbuka exactly. Lakini video inabidi director kwanza ana hela yake pembeni, inabidi alipwe. Alafu akitoka hapo inabidi tena mlipie maandalizi ya vitu vingine vyote, labda kulipa wale kina mama, kila mtu analipwa kwa hela yake, kukodi vitu, nguo na vitu kama hivyo. Kwa kila kitu kinakuwa kinalipiwa. Sometimes pia director anakuambia kama unataka niweke kifaa fulani, inabidi tena ulipie extra tukikodi hicho kifaa.
Hicho kifaa.
Kwa hiyo inaweza ukatoka hapo kwa video kama ile moyoni labda milioni 6 approximate ya.
Si. Na mfano kama video ni gharimu milioni 6, milioni 7, milioni 10 whatever. Naweza hela yake inarudi kwa muda gani? Na unapiga show unapata show mara ngapi kwa mwezi?
Huwezi ukajua, kila mara show zinatofautiana.
Yeah. Ndio.
Na kila unapotoa nyimbo inategemea imepokelewa vipi, ndo show pia zinavyokuja.
Inavyokuwa.
Kwa sometimes unaweza kutoa nyimbo hiyo hela hata isirudi.
Okay.
Kwa ajili tu ya jinsi tunapopenda muziki inabidi mtu aendelee kufanya muziki. Ni biashara ambayo pia una invest. Kama wewe biashara zako sometimes unaingiza hela, hela irudi, unakubaliana na hilo swala.
Okay.
Lakini kwa video kama game tugharimu kama za approximately milioni 25.
25.
Lakini tuseme mpaka sasa hivi zinakuwa zimesharudi kwa ajili ya show tulizo.
Ah, ile game ile nzuri, mwenyewe nimeikubali. Nzuri. Ile yani kurudi hela yake inawezekana.
Yeah.
Alafu kingine mfano kama unamshirikisha msanii, mfano kama ile game ile mnamshirikisha Vanessa Mdee.
Yeah, Vanessa.
Yeah, sasa Vanessa mnamlipaje yule?
Well, kwa story yetu sisi ni tofauti. Vanessa yeye ndo aliomba kuingia kwenye nyimbo.
Ah, okay.
Aliipenda, alikuta studio, akawa kila saa anaipenda, anaimba, akisema jamani naombeni niingie kwenye hii nyimbo. Kwa hiyo sisi tukamkaribisha kwa roho safi kwa ajili yeye ni msanii mkubwa na tulitaka tuende na hii nyimbo kimataifa.
Ah, okay.
Kwa hiyo yeye pia ni msanii ambaye Afrika anafahamika.
Ndio anafahamika yeye.
Lakini kuna wengine wanaomba hela ya collaboration, kuna wengine sorry.
Ndio.
Kuna wengine ambao hawaombi hela. Lakini mimi nikiomba collaboration na mtu nisingependa kumcharge hela kwa ajili ni muziki. Unajua muziki inabidi muenjoy. Ni biashara lakini inabidi muenjoy.
Yes, kweli. Yeah.
Yeah, labda kama hela ni pale unapoamua Fanye kazi, mimi nitalipia video, nitafanya vitu kama hivi, ya na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Alafu kingine, wasanii wengi Bongo nimeona kiwango yani cha kwenda kupiga show. Wewe unapiga show shilingi ngapi?
Siwezi nikataja, lakini show ndo kitu ambapo sisi wasanii tunarudishia hela.
Eh,
For example, nikisema nimeingiza milioni 25 kwenye video, kiniita kwenye show ya milioni 1, kwa kweli inakuwa ni ngumu kurudisha hiyo hela.
yeah. Yes.
Kwa nini?
Eh,
Nitavaa vipi? Nitalipa madansa vipi? Kufika tu kwenye hiyo show, usafiri, umeona, na vitu kama hivyo.
usafiri, yeah.
Kwa hiyo inakuwa sio kitu kirahisi kwa msanii. Kwa hiyo inabidi uangalie na wewe umeinvest shilingi ngapi, unataka upate shilingi ngapi. Kwa hiyo kunakuwa na kiwango ambacho unajiwekea wewe na timu yako nzima.
Kwa mfano kama nasema mimi bila milioni 10 siwezi kupiga show. Bila milioni 10 siwezi kupiga show.
Yeah, because mimi sijasema hivyo, ila wao wanaosema,
Mm. Ah, nasema wao baadhi wapo, yani most of them wapo wanasema hivyo eh.
yeah, huwezi ukamlaumu kwa kweli, kwa ajili mtu ameinvest hela yake, umeelewa?
Eh, eh,
Na ile ni biashara kama tunavyosema, ni mziki, lakini pia ni akiendelea kufanya kwa bure kila mara kwa hela ambayo yeye haitamsaidia, heri alale nyumbani njaa.
ni biashara.
Kwa nini? Kwa nini ainvest tu kila siku alafu yeye asithaminiwe kazi zake anazofanya? Au unaonaje?
Eh, ni kweli, ni kweli.
Starehe gani ambayo unapenda kufanya, like what kind of, ukiwa unataka u have fun unafanya nini?
Eh, mimi napenda kuogelea na gym.
Aha.
Yes. Alafu zamani nilikuwa napenda kwenda muziki kwenye mashow ya mfano kama wasanii wa nje wakija, nafanyika si uwanjani wapi na wapi na wapi.
Yeah. Yeah. Exactly.
Nikaanza kwenda walinikaba vijana. Unajua mtu unapoenda kwenye tamasha kama lile, kila mtu aende yani kwa ajili ya muziki, kila mtu yuko wengine hapo kazini, unajua ile.
Yeah. Wengine wapo sasa pole sana.
Jamaa wakanipia siku hiyo, wakanikaba, wakanipola simu, wakanipola saa, wakanipola na hela, wakanipola na viatu, lakini nikawa mimi.
Pole sana.
Nikatembea kutoka Kinondoni, nilifikia Ubungo. Nirudi mpaka Ubungo usiku saa 7 imagine. Nikamwomba nani msaada usiku?
Huwezi, inabidi tu utembea uone.
Eh? Ili tu nitembee.
Pole sana.
Eh. Tangu siku hiyo lakini mtu kama niende club labda.
Ila usi give up, labda inabidi tu ujifunze jinsi ya kwenda kwenye hizo starehe.
Eh, inabidi tu.
Labda uende mapema, ukiwa unatoka pia labda utoke uwe na usafiri fulani ambaye unauamini na vitu kama hivyo.
Na mnapambana vipi na wimbi la wizi wa kazi zenu?
System ndo tumeikuta iko hivyo.
Eh.
Inakuwa ni ngumu tuseme eti tubadilishe system.
Eh.
Ila tunachofanya ni kwamba kwa ajili system ndo iko hivyo, basi tu promote nyimbo watu waipate.
Eh.
Alafu at the end of the day tufaidike kwenye show.
Okay.
Yeah.
Ah. Kuna mfano kama Ulaya nilionaga siku moja kwenye nani? Kwenye mtandao. Ukitaka nyimbo unanunua, unailipia, unaidownload.
Na hata hapa nyie mnavyochukua nyimbo kwenye zile website kama Mkito nini, sisi tunakuwa tunalipa.
Eh.
Sio hela kwamba ambaye ni hela nyingi ya kununulia gari au nyumba, lakini ni hela ambayo inatusaidia sisi pia kuendelea.
Ah. Eh. Eh.
Ya, kwa hiyo vile unavyochukua ile ni support kubwa unakuwa unampa nani msanii.
Okay. Ah.
Yeah. Wewe una familia, yani na mimi ningependa kujua maisha yako yako vipi.
Ya.
Maana
Mimi na familia. Mm.
Okay. Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Msichana, mvulana, anaitwa nani, anasoma, anafanya nini?
Mvulana. Ni mvulana anasoma.
Ah, hongera.
Mm. Unajua mimi nimeshare, niko pande mbili. Baba mtu wa kusini, mama mtu wa Moshi Kilimanjaro.
Moshi. Aha.
Yeah. Mm.
Sawa.
Sijaoa.
Hujaoa.
Yes.
Ila mtoto yupo.
Ila mtoto yupo.
Pia ni baraka, mtoto kuwepo, kumleta mtoto ni baraka sana.
Yeah. Yeah. Mm. Anasoma sasa hivi kwa darasa la pili. Yeah.
Nice, nice. Msalimie sana.
Haya.
Okay.
Eh.
Na maisha kwako wewe, unavyoamka asubuhi, unaamka na nguvu gani ya kusema kwamba leo naamka naenda kufanya kitu fulani?
Mm. Mm.
Yaani nini kinakupa nguvu ya kwenda kufanya kazi zako na kuishi maisha? Unapata ile energy gani? Unajua sometimes msanii unaweza ukaamka ukasema da, yani naenda kuacha huu muziki, nimechoka, ninafanya vitu vingi lakini nini na nini. Unajua, yani kuna ile kitu ambacho kinakufanya mtu mpaka wewe unawezaje kuendelea kuishi, kufanya, kupata ile nguvu?
Ah, zamani nilikuwa nimeajiriwa kampuni moja hivi.
Ah.
Maisha ya ajira mazuri, maisha ya ajira mabaya. Yote ni bora kuamka asubuhi saa 2 uko ofisini. Saa 2 uko ofisini. Kwa inanishinda hiyo. Nimefanya kazi mwaka mkataba ulioisha, nikaacha kazi.
Fashion.
Baadaye nikaanza kuingia mtaani, yani ujasiriamali, yani mimi kama mimi sasa.
Ujasiriamali. Kitu kizuri kujiajiri, hamna kitu kizuri sana kama kujiajiri.
Yeah, kujiajiri. Kwa ndio hiyo maisha kwa naona mazuri.
Mazuri, wallahi.
Yeah.
Kwa una nguvu sema kwamba naenda kuendeleza kazi yangu na
Najifanyia yes, yani nikilala leo, mfano sasa nikilala kesho timetable nishajua. Kesho naanzia hapa, narudi hapa, namalizia hapa, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki.
nitafanya hiki fadhali.
Yeah.
Nice. Endelea hivyo hivyo.
Yeah, asante.
Kazana, wape na nguvu vijana wengine mtaani, wafanye kazi, wajiajiri. Unajua siku hizi naona vijana wengi wana give up, yani wanaona wakae kwenye simu, Instagram, wachati siku nzima, wanadhani labda maisha ndio yaliko huko.
Instagram, Facebook, yes.
Wanajisahau kujiajiri na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napenda huwa nikikutana na vijana wenzangu niwaeleze maisha yalivyo, niwa encourage wafanye vitu vingine. Yeah. Kama mtu una kipaji au una nini au unaweza kufanya ujasiriamali kama hivyo unafanya, fanye, usiseme.
Yes, kweli.
Siku ya leo kwangu imekuwa siku nzuri sana kwa ajili nimeweza kuwa hang out na mtu ambaye anapenda kazi zetu, anatufuatilia, ametoka pia mbali kuja tu kwa ajili ya kitu kama hiki. Ni kitu ambacho mimi nimependa, nimefurahi. Juma ni mtu mzuri, ni mtu ambaye inaonekana anapenda sana kufanya kazi, anaamini kwenye vitu vyake, anaweza ana make decision zake. Nimejifunza hicho pale nilipomuona wakati tunafanya shopping. Ingekuwa mtu mwingine akamwambia, mimi chochote utakachonipa mimi navaa, lakini yeye alisema no, kuna vitu ambavyo napendelea ni hivi, kwa hiyo tukaenda na vitu vyake. So mimi nimependa the kind of person he is, na yeah, nimefurahi sana. It was a nice day. Kuwa nawe sio neno, tatizo ni raha ya tendo. Mimi nakosa amani, nahisi kama vile waninyima uhondo. I feel so solo. She don't like my game, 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 game. Hata niwe na yeye, hata niwe na yeye, yeah. Sisi wasanii ni watu ambaye inakuwa ngumu sana kupata muda ku hang out na watu ambao wanatufuatilia, wanapenda kazi zetu. Kwa hiyo leo mimi nimeenjoy kweli. Yaani kwangu mimi kama msanii pia nimeenjoy, ni kitu ambacho nimefurahia. I'm sure na yeye Juma amefurahia. Ni opportunity kubwa sana. I mean, leo nime feel very relaxed kufanya shopping, ku have lunch na vitu kama hivyo, na nimefurahi sana, nimeenjoy sana show. Kwa mashabiki wengine, hii ni opportunity nzuri sana. Ni opportunity ambaye inakuja mara moja, haiji kila mara. So endelea kuangalia Ishi Kistaa, fuatilia, utajua jinsi ya wewe utakavyoweza ku hang out na wasanii ambao unawapenda. Inaweza isiwe mimi tena, ukapata chance na mtu mwingine. Kwa hiyo yeah, na kila mtu kumbuka ana jinsi anavyopenda ku hang out na shabiki yake. Kwa hiyo huwezi jua wewe uta enjoy vipi. So.
Show ya Ishi Kistaa nimeenjoy sana leo kwa sababu nilikuwa na mtoto mmoja mzuri sana Aika. Zamani nilikuwa tunamuona kwenye TV, kwenye radio, namsikiliza nyimbo zake nini, ila leo nimeona naye ana kwa ana. Tumekaa, tumeenjoy, tumebadilishana mawazo, tumeenda shopping, kanichagulia nguo, nimevaa, nimeng'aa kama hivi au vipi? Tumeenda lunch, tumeshare idea, kuna baadhi za vitu nayo nikamuuliza maswali, naye akaniuliza maswali, nikamuuliza plani zake za baadaye akanijibu. Ana project nyingi nyingi zinakuja, kwa hiyo tusubiri vitu vizuri kutoka kwake. Yeah, kama hivyo. Mwenyewe nimempenda na nampa support ya kutosha. Show ya Ishi Kistaa ni bonge la show. Zamani nilikuwa nasikia tu kwenye maredio Ishi Kistaa, Ishi Kistaa, but nilikuwa natamani kujua jinsi gani wanavyofanya na jinsi gani unavyoshiriki. Bahati nzuri nimebahatika na mimi nimeshiriki. Ni bonge la moja la show sana, la kijanja sana. Mimi nimependa. Na sio mimi tu. Hata wewe ambaye unaniangalia sasa hivi ambao uko nyumbani, unaweza ukashiriki Kwenye show ya Ishi Kistaa. Unachotakiwa kufanya, uwe ni mtumiaji wa Vodacom. Nenda kwenye uwanja wa message, andika neno star, tuma kwenye namba 15670 na wewe unaweza kuwa moja ya mshiriki.
Okay, umemtizama brother Juma vizuri kutokea Kilimanjaro alivyoenjoy na bibi Aika kutokea Navy Kenzo. Hiyo nafasi pengine ingekuwa ya kwako, lakini kama ulichelewa, haujachelewa sana, usiogope. Tuma neno star kwenda namba 15670, unaweza ukawa mshindi wetu na ukatimiza ndoto yako sawa sawia kupitia Ishi Kistaa. Sasa tu mention ili tukuone kupitia Instagram @ishikistar, Facebook ama Twitter ni @ishikistar. Post to repost, alafu tuone mchongo mzima unaendaje, lakini pia kupitia tovuti yetu ya www.ishikistar.com. Mpaka wiki ijayo, Ishi Kistaa.